Kuniki naye au karejea kulala huyu? Si kazini anachelewa kubadilisha hizo nguo toka saa hizo. Nadhani karejea kulala. Bwana Halikuniki,
Mimi usingizi unakuja sasa nikalala. Usingizi unakuja.
naona muda mkubwa.
Sasa hii nguo yenyewe unaijua kila kikunja hurudia moko kumbe sio. Naona.
Kila siku nakwambia mamangu, hizi nguo uzishone, huna muda hata kushona nguo yako.
Kuna kusongana hii. Sikiliza, sikiliza. Kuna nguo za kutembelea na nguo za kufanyia kazi. Mimi hizi siwezi nikakaa tena. Ni mtu wa kazi na kazi zangu za magogo. Wewe kweli ukavae nguo nzuri tena hayo magoti sione yanakuja kwa nguo hizi.
Haya haya, fanya unavyotaka.
Lakini kwa hizi ukiziona utaziona zinanuka. Hazinuki, sizifue tu. Lakini mimi natoka bado.
Haya,
Sasa chakula ndani kimo.
chakula kimwe nitapika.
Utapika. Utapika saizi yako.
We
Redio ipo utafungua.
leo sikuwekee, msikuwekee.
Na Chakula.
Naona ndio saizi yangu ati.
Saizi yako na mia tena wewe baada kusema saizi yako tena kuniambia jamii huwezi wewe.
Haya, nenda usichelewe. Haya,
Haya.
afadhali alikuwa kishajizambika ndani huko. Na huyu naye sijui atakuja hii leo au vipi? Namsubiri.
Hodi.
Karibu. Yukasiwe. Karibu.
Oh, habari za hapa?
Karibu. Nzuri, salama.
Salama, mambo?
Safi tu. Zatoka juzi.
Salama tu, nzuri.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu ukae.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio. Alhamdulillah, nashukuru.
Vipi, salama huko?
Salama. Habari za hapa?
Salama tu.
Vipi mambo?
Safi tu.
Zatoka juzi?
Salama nyie tu huko.
Si hatujambo, nashukuru.
Mimi nidhani hauji tena.
Ha, kuja nitakuja tu, siwezi kuacha ahadi.
Umepajua?
Nimepajua.
Nidhani utapotea, niko na wasiwasi.
Sababu nilikuwa naulizia ulizia huko kama unavyojua tena, mwenye mdomo hapotei.
Ndiyo.
Mpaka nikajua.
Basi hapa ndo nyumbani.
Na mzee hayupo katoka.
Hayupo.
Sawa. Vipi chombo kinafanya kazi?
Kinafanya kazi vipi nikuashie?
Niwashie.
Na bwana wewe nawe.
Niwashie.
Haya.
Weka vitu po tutamu.
Ndo vitu vyako hivyo.
Hiyo ndo kawaida yangu.
Mbona hujanifundisha na mie?
Hutaki kufundishwa wewe. Hebu nyanyuka, hiyo ndo sister huyo.
Oya we. Makubwa haya leo.
Mwenyewe mshono wake ukiuona kapasua mpaka huku.
Hatari.
Amenyanyua na miguu hivi.
Na mimi itabidi nifundishe. Kwa hali hiyo nifundishe tu.
Hutaki wewe.
Nasikia kama hodi huko.
Tume.
Karibu.
Baba.
Kumbe mume wangu. Karibu.
Na habari zako?
Salama tu.
Ha? Huyu nani?
Mlemavu huyo mume wangu. Ndio muone hali yake.
Mlemavu huyu?
Huyo
Umempata wapi?
hapo barabarani narudi kununua viungo na mkuta kashangaa shangaa tu hapo.
Wewe baba salama.
Ndo akaniambia
Salama.
Hujambo?
nimsaidie.
Jambo.
Habari za siku?
Safi.
Wewe baba, habari za nyumbani?
Salama.
Naam, sawa. Karibu.
Asante.
Eh?
Asante.
Baba, shampa chakula?
Shakaribia.
Shampa chakula.
Tayari nishampa chakula, bado pa kulala tu. Kabla kamweke kwenye kile chumba cha mchele nini mule, naona mnamfaa.
Sikiliza. Huyu binadamu kama sisi.
Lakini ndo mlemavu ati.
Sasa mlemavu kwa mlemavu tena kwa mlemavu tena ndio si mtu akae kwenye makorokoro yale. Wewe mbona hulali kule?
Nimweke wapi?
Basi wewe kalale kule mpisha kule. Uhamie kule.
Haya.
Huyu binadamu bwana, ushasikia? Huyu kaumbwa hivi Mwenyezi Mungu tu kamjalia kawa hivi. Lakini sasa mpe kile chumba kile kidogo kile, saizi yake ile kalala. Yasikia?
Haya, hamna tatizo.
Eh? Babu, hebu tuende kuonyesha chumba pale.
Aya.
Ngoja ya, sasa. Hebu kaa tu kwanza. Leo kazini huko Sekembuke. Hey. Bwana jambo, salamu zako.
Hajambo lakini sijamuona naona.
Salamu zako mzee Msumari, salamu zako wote. Maana huko
Hawaji naona huko. Hawaji huko naona.
matani mengi wana matani, utazania kitu kutozana tutagombana hivyo.
Siogope timi.
Tende, tende tende.
Ngoja basi na mimi nikamtandikie.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Tusafishe.
Mungu we, Mungu wangu, alhamdulillah, Allah.
Nakwambia mume wangu.
Na sababu utozipata mke wangu.
Hakumjua bwana yule. La, nangejua yule bwana halikuniki leo.
Sasa mke wangu, sikiliza. Yule mtu vile alivyo, yule mtu vile alivyo, umshughulikie kwa kila hali, nguo zake, nguo zake mfulie.
Ndio. Mimi sina tatizo.
Na alafu na shuka yangu ile moja ile utakuwa unampa jifunike ile mnaswalia ile mpa jifunike, kwa sababu pale tena alhamdulillah, maana ile miguu yake vile alivyo hukunyuma hukunyuma hukunyuma, astaghfirullah, kibao cha Honda.
Ndio. Nakwambia mimi nilipomuona huko njiani ilinijia imani. Bwana halikuniki naye sio kucheka.
Mimi siakucheza bwana, mimi natoka kazini, mshughulikie basi.
Aya.
Kula tena, muulize chakula unachokitaka.
Aya. Msalimie tuna Sekembuke huko.
Haya haya haya,
Hatari hii. Sasa hivi ndio mambo yatakuwa mazuri. Mazali umo, mbona mambo mazuri? Ati mlemavu shamzidi ujanja huko. Na ndio.
Vipi? Kashatoka?
Njoo.
Vipi?
Lo, hakukutambua mwenzangu.
Hajashtuka eh? Mimi nakwambia mimi najua mbinu bwana wewe.
Hakushtuka. Na chumba cha kulala kakupa.
Kila kitu mpaka nguo kanikabidhi ndani, unaona? Nagaua tuko ndani, nabadilisha tu, nabadilisha tu.
Mimi nakwambia sina wasiwasi humo.
Eh, nimefika.
Ah, umefika.
Na ndio maana nikakupenda mie wewe, nakwambia toka siku zile skuli sijasahau. Nasema yule nianyuke, nipande, niteremke nawe.
ingia.
Karibu.
Naona mambo si
Karibu.
Haya, asante. Odi tena.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama tu.
Wazima?
Wazima, karibu kae. Mbona shangaa?
Haya, asante.
Nawe naye kwa kushangaa. Karibu.
Umepata mgeni naona.
Tumepata mlemavu.
Mlemavu eh?
Mlemavu eh.
Inabidi anakuwa kufanya fanya kazi eh?
Bwana Alikuniki ndo kamleta humu, nimpikie humu, tumsaidie saidie, ndo miguu haifai hiyo.
Lakini ana akili zake ate.
Ana akili zake. Lakini ndo hana pa kukaa, hana pa kula, hana popote hapa. Mgeni ndo yumo mundani.
Mungu akuzidishie neema nyingi.
Amina. Nakwambia sisi thawabu hizo ninazozipata.
Haya, mimi sina makali kwa heri.
Kwambia kwa simu. Haya, karibu.
Haya, nikijaliwa akija kwa hali kuniki nisalimie.
Haya, karibu. Huwa natupitia tupitia huku.
Haya, asante.
Haya. Majambo. Nakwambia nyumba hii ina adha. Kutwa hodi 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 hodi. Najua pia na habari huko, nadhani yupo bwana Alikuniki huko. Na mlemavu na mlemavu na mlemavu na mlemavu, anaambia mziwe.
Lakini mimi si mbea yule.
Yule Simbea shoga yangu.
Ndio maana nakuamini wewe.
Ah,
Ndio maana hana wasiwasi.
hana wasiwasi. Wewe nakwambia huu usiwe na wasiwasi bwana.
La.
Madhali bwana Alikuniki kakuweka humu ndani. Ah, usiwe na wasiwasi.
Naona mambo si mabaya. Mambo si mabaya. Lakini nilikuwa natetemeka ta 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 ta. Damu ilikuwa inanienda kwa kasi, mapigo si ya kawaida.
Kwani uliwahi pale kujifanya? Au kuwahi?
Kasi hii nimekuja kushtukia tu, sijui kama kaniwahi kuniona au hakufanikiwa. Lakini mimi naona nilikuja kushtukia tu.
Lakini si tatizo.
Wakati mmeaminiana ni shoga, hamna noma.
Hana matatizo.
Sawa.
Haya, vipi? Utaenda kulala?
Kapumzike bora tena sasa. Naweza kwenda miayo tu.
Basi ngoja nikakutandikie kabisa.
Haya, haya. Mambo si mabaya kabisa.
Twende basi tena wewe.
Okay, sawa. Na bana huku bwana.
Lakini yule shoga yangu yule
Habari za hapa.
Salama, lakini naona kishindo, roho sina.
Salama haipo mwenzangu. Hayo ndio kuna nikakuta huku kwa jirani yetu kwa bwana Halikuniki.
Wapi?
Yule bwana mwenzangu anafuga chura ndani.
Niambie.
Si umesema kuna kiwete mle ndani?
Nimesikia. Kwani vipi?
Ile naingia tu ndani hodi na mimi najua nikiingia ndani ya nyumba hodi nimekapita.
Moja kwa moja.
Ile nafika tu nakuta bwana mkubwa yuko juu ya kiti na nne kaweka.
Huyo mlemavu, unasema kweli?
Huyo mlemavu ile naingia tu kafanya kakaa chini.
Unasema kweli?
Mungu shahidi ananishuhudia.
Macho yao yalikuwa vipi?
Ya wewe vipi? Manake mke yule mke Halikuniki. Manake karibu na naingia bila hodi wakati wote. Nishaona. Nibakia kumuuliza tu.
Aibu moja kwa moja mwenzangu, lakini mume hajajua.
Na atajua nimekuja kwa yangu, unanijua naitwa kwa jina langu.
Hapo basi
Mwenzangu nataka mtume Sekembuke akamwambie alione je ajue.
mwenzangu, si hujui wewe kinamsababisha nini yule bwana anapenda ndogo ndogo.
Ukamwambie nijue vipi? Ndo akuone sasa, ndo ayaone.
Sasa ndo atasoma, kwa sababu makamo yale hawezi kuchukua mtoto wa shule.
Ayaone.
Makamo yale alokuwa nayo akamtafute mtoto wa shule, tena mtoto wenyewe kupewa kikontina.
Alafu mtu mtu wenyewe mtoto jicho jicho.
Hapa mwenzangu, kwa hivyo kayataka,
Basi nimekuta mlemavu kwanza kaika nne chupa soda ipo juu ya meza.
wala simlaumu mwenzangu.
Roho inaenda kunitoka kwa soda. Kuiomba nataka nimefadhaika na mlemavu.
Hapo wewe kwa kitoa taratibu,
Kakamata gazeti, anatetemeka mikono.
na wewe umefanya haraka, ungekaa kwanza ukasubiri ukayaona.
Wakati ukishakaa chini nishamfeli, nishamuona.
Ina maana ulivyoenda kaka juu ya kiti kukuona kajidondosha mwenyewe.
Yuko juu akili kufika tena ameangusha chini.
Si madogo hayo jamani.
Hapo hapo naambia sina hilo ile kwa herini.
Ulimwengu una mambo huwe.
Kwa herini nikasema pamoja kwa mpaka majuto mbona.
Haya amefika. Karibu.
Kwa hiyo kwa heri.
Haya karibu.
Hali yako shemeji?
Ah, hali nzima za siku salama.
Salama nzima. Safi tu.
Ah, karibu kae.
Salama. Ah, nakwenda zangu tena nakuja nitakuja.
Mmoja zamani.
Sana.
Haya mwenzangu, tasijatosheka lakini nitakuja jioni nitakupata.
Haya, asante. Haya.
Roho mrefu mnajatosheka, mnazungumza nini?
Tusalimie. Kama nani? Kama nani?
Marhaba. Habari ya sasa?
Karibu.
Ah, vipi bwana?
Vipi mzee? Alhamdulillah.
Ulinifuata nyuma nini? Karibu.
Hata mimi natoka hapo nakuja huku nakuona tu wewe unamzungumzia.
Naam, karibu namna nimefika.
Ala.
Naam.
Sasa bwana, jambo la kufuatia huku, zile mbao zinatakiwa haraka sana kule kazini.
Ndio. Hivyo.
Yeah.
Na mimi nipo mbioni na kwenda kule kule, usishughulike, hakuna matatizo.
Ala. Ah, sawa.
Tushakuwa tayari wenyewe.
Pesa bado shilingi ngapi pesa zako?
Tumesema itabidi shilingi 17.
17,000. Sawa. Sasa
Na mfanye tuletee bwana. Sisi tutakuwa hakuna tayari.
pesa ziko tayari, isipokuwa zile mbao tu mtukamilishie hizi hapa basi.
Hakuna matatizo.
Basi ndio hivyo tunapotaka sisi.
Na kwa mzee Sumari wallahi kila siku maana bwana cheka hivi na sijui bwana yule namna gani na yule.
Ah, najua watu wale roho zao dhaifu kwa pesa bwana.
Si dhaifu mzee Sumari tu.
Kuna watu tena hujui bwana.
Mzee Sumari, sawa, na mimi natoka sasa hivi nakwenda.
Haya. Sawa.
Sawa. Okay, karibu basi.
Haya basi ndio hivyo bwana.
Haya haya.
Ah.
Ndio tajiri wetu hivyo.
Ala.
Tunafanya hizi mbao hivi kipindi hiki unataka mbao nyingi sana bwana.
Inaonyesha wanawake, ukimtizama macho yake tu anaonyesha ya kifedha.
Sasa mke wangu sikiliza, mimi sina time za kukaa. Umesikia?
Sikiliza, nikupea hapa yalomkuta rafiki yako, unayajua?
Naam.
Halikuniki.
Ngoja ndiye polish. Perfume.
Hebu sikia haya basi.
Halifuniki ya kitu gani?
Hujasikia mikasa ilompata?
Ah.
Mwenzangu anafuga chura lakini chura kimemgeukia.
Nimegeukia kwa vipi?
Si mle ndani siku hizi mkewe kasema kakota mlemavu.
Eh? Ana kiwete kiwete.
We mwenzangu si kiwete.
Kasiki. Eh?
Mzima na miguu yake kamili miwili anaifanyia kazi tena kazi.
Ah, bwana we.
Sasa kenda ule shogangu, si umemkuta? Mwenzangu kenda kamkuta juu ya kiti, kumuona kupiga hodi, unamjua yule akiingia ndani moja kwa moja, hodi yake mchanganisha kaingia ndani. Kumuona mwenzangu anaambia kajibwaga chini, kaipeta miguu, kainyanyua, kaibandika hapa, anamwambia mlemavu. Kamuona kwa jicho lake.
Sasa yeye kuja kujitia mle tuseme asaidiwe kula au
Lipo neno. Lipo neno linafanyika. Mume wangu, kwani wewe mtoto mdogo?
si mdogo, unajua hata na mie hili kidogo lilinipa giza.
Hapa kutokia zeweka hapo wewe.
Imeshangaza hayo maneno.
Na si madogo. Buruburu kwa mwashina la muhogo.
Unajua inawezekana kweli na hii kaida watoto kwa watoto namna yao lazima namna ile watafanyia na mbinu kaka mle mle koma mama wi
Sasa
Bwana wewe.
Ehe.
Mimi tena hapa sitaki nini kutia poshoni wala kitu gani.
Ina maana unaenda.
Nakwenda.
Lakini mume wangu hizi nguo basi uzibadilishe tena. Nguo hizi
Tena ndo nianze na mambo ya kazini hapa hapa. Hivi mimi nikafika hizi naziweka hizi. Mwezi yani mimi naonekana mkurugenzi bwana. Nitafika hizi naziweka na baki na fulana tuna hii ndio na kama msumeno.
Kama hivyo haya, maana haya, kama hivyo haya.
Eh bwana wewe.
Lakini tena naona mtu kapatwa.
Kapatwa mtu huyu. Atacheka.
Atacheka atachekwa.
Leo.
Haya.
Sawa.
Si madogo.
Maana toa milango ile. Wallahi. Hili watoto wamelipandia hili. Hili maana mzee Msumari huja hapa msumeno akauacha hapa hapa, yes jana tafuta safari anakwenda wapi? Maisha ukimwambia yeye ukali ukali, mzee Msumari ukali. Hata jadi yote kabila yake ilivyo. Maana bora angekuwa kaa ukimwambia lolote hataki lolote.
Mbona nachikia malawama huku malawama?
Ah, sivyo bwana, mimi nakuja, unaona? Nilikuja nikalipima gogo hilo hapo.
Hiyo unafukuzia lawama, kama lawama mimi ninaelewa zaidi lawama.
Najua sika bwana, sika kazini watu hawagombani, hebu liete.
Wewe unafika hapa malawama.
Maana wewe ukiambiwa kitu ukifahamishwa hutaki, ukiambiwa kitu ukifahamishwa hutaki. Kwa nini?
Alo wewe chunga chana na mimi.
Bwana, sikiliza mzee Msumari, sikiliza.
Nasema nini?
Tusitafutane mimi nawe bwana.
Wacha kunticha mimi wewe bwana.
Ushasikia?
Mimi wewe huna la kunticha mimi wewe.
Huo makonde wako huko huko bwana, huo makonde wako mimi haushughulishi bwana.
Mimi wewe huna la kunticha bwana.
Wewe kama makonde mimi mdonge bwana, ushasikia?
Chache na mimi uchwaili wako ontiki, ulonge wako ontiki.
Usinibabaishe mimi bwana, mbona hivi wewe siku zote ukija maneno hapa ukija maneno.
Alo nitakupiga mimi, nasikia.
Uwe nipige.
Ukweli aje.